Wametolewa wote, tuingie kwenye masoko ndani tufanye biashara.
Hii ndo hali ilivyo katika soko hili la Kingalu, manispaa ya Morogoro. Hii ni baada ya wafanyabiashara kuacha biashara zao na kufunga barabara katika eneo hili kwa kile kinachodaiwa mkuu wa wilaya hii kuwaruhusu wafanyabiashara wadogo wadogo kufanya biashara zao nje ya soko hili na maeneo ya pembezoni mwa barabara. Hii ni Jambo TV na mimi ni Sombonde.
Juzi mkuu wa wilaya alitamka kwamba wauza mboga mboga wote wa mkoa wa Morogoro waweze kuuza nyanya zao eneo hilo la hapo barabarani, barabara ya tunasema Islamu, ambapo sisi wa machinga zamani tulikuwa tunauzia. Akaja mkuu wa wilaya Albert Msando akatutoa akatuleta katika soko la Chief Kingalu. Matokeo yake tunashangaa anakuja mkuu wa wilaya anaruhusu wafanyabiashara wa mama wauza nyanya wauze warudi tena barabarani, wakati soko hili wametumia fedha nyingi, zimetumika fedha nyingi kujengwa soko, na ili soko liweze kupambana, ili liweze kufikia malengo na serikali ipate fedha yake. Lakini cha ajabu tunakuja kushangaa mkuu wa wilaya anaruhusu wamama wauza mboga mboga waingie mtaani. Soko jana sisi tumeshinda, wateja hakuna. Soko limelala, leo soko limelala, wateja hakuna, na sisi tunadaiwa kodi, wale hawatoi kodi, sisi tunadaiwa kodi, wale hawatoi kodi hata mia. Kizimba kimoja bega. Juzi amekuja mkurugenzi amesema tutoe fedha.
Naitwa Batuli Ibrahim, mfanyabiashara wa Kingalu, wa soko la Kingalu. Leo tumeamua kufunga soko letu kwa sababu kuna kauli tata tumezisikia na tumeona kwa vitendo, hatujasikia tu. Juzi tumesikia kwamba mkuu wa wilaya akatoa kauli ya kwamba wafanyabiashara holela warudi sehemu zao walizokuwa wakifanya biashara. Manake kwa hapa tunazungumzia kwa Mroso na maeneo ya karibu yake. Kwa sio tulisikia tukawa hatujaamini, ni juzi kauli za kusikia hazikutustua sana. Jana asubuhi tumeamka tukaenda kutizama yale maeneo, ni kweli wamepanga, tukakuta wamepanga biashara na zimeenea, wamejaa. Kwa hiyo hii kitu kikatustua, tukafanya kikao na sisi. Baada ya kufanya kikao tukaazimia leo tufunge soko. Inawezekana soko halina umuhimu, labda mkuu wa wilaya kaamua soko lihamie Mroso. Kwa hiyo tumefunga soko tukiwa tunataka kuambiwa, tupewe jibu. Je, hili ni soko tena au wamebadilisha matumizi? Na kama wamebadilisha matumizi waje watuambie kwamba tumebadilisha matumizi. Lakini kama ni soko pia watuambie kwamba hili bado ni soko. Watatupa utaratibu gani juu ya wale watu waliowaambia wafanye biashara holela barabarani? Ila mkuu wa wilaya kauli yake imetuumiza na imetustua. Soko lile pale, hili soko limejengwa kwa gharama kubwa sana. Sidhani kama serikali isharudisha kodi zake.
Naitwa Haridi Mkunyegere, mwenyekiti wa soko la Chief Kingalu Morogoro. Kwa hali iliyofikia inaonekana tunazidi kuonewa. Kila kiongozi anakuja na matamshi yake. Leo hii sisi tunapambana na kazi ngumu ya watu watoke mabarabarani, anakuja kiongozi mwingine anasema watoto warudi barabarani, masoko yafungwe. Je, hili jengo kubwa lililojengwa kodi zitalipwa na nani? Tunachokitaka sisi sasa hivi aje mkuu wa mkoa ndani ya soko la Chief Kingalu, tumueleze matatizo yetu yote.
Naitwa Musa Ramadhani Kilakala, ndiyo mkuu wa wilaya ya Morogoro. Ndugu zangu wafanyabiashara, asanteni kwa kunikaribisha kwa jambo hili. Nimepata fursa ya kukutana na ndugu zangu wengi kwa pamoja. Pengine lisingekuwepo jambo hili, ningekutana na nyie mmoja mmoja katika maeneo mengine. Naomba niwatoe hofu. Mimi ni mkuu wa wilaya ninayependa haki, ninayependa utaratibu, lakini ninayependa watu. Pia napenda kuangalia misingi ya sheria. Watu wangu wa Morogoro, jana imezuka taharuki kwenu, mkiambiwa kwamba mkuu wa wilaya ameruhusu watu kutoka gorofani kufanya biashara barabarani. Na nikitambua malengo na dhamira ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan alipokuja hapa, mlimuomba Morogoro iwe jiji, lakini jiji halikuwa kwa sababu vigezo vyetu hatukufikia. Niko hapa kushirikiana na nyie kuhakikisha Morogoro yetu tukienda kuomba tena tukubaliwe. Mimi nikiwa na akili timamu siwezi kuruhusu watu wafanye biashara barabarani. Hilo haipo na haitotokea.
Kilichotokea ni nini? Walinifata baadhi ya wakina mama, mama ntilie, wakanambia, mkuu wa wilaya, katika wilaya yako sisi tunapigwa na wagambo, na wakanionyesha mpaka alama. Nikaongea na viongozi wenzangu wakati wananikaribisha, nikasema sipendi mwananchi wa kawaida aonewe, iwe machinga, mfanyabiashara ndogo ndogo, iwe mamalishe na watu wengine. Kauli ile ikakotiwa vibaya baada ya kuambiwa kwamba wagambo wasiwapige, wakazungumza ya kwao na wakaleta taharuki. Kwa sababu yake nini? Ni kwa sababu mimi na nyie hatujakutana na viongozi wenu. Nimeona hizi changamoto ambazo wamezizungumza hapa tayari wameshaiandikia serikali na barua nimeiona. Ilikuwa Jumamosi, kesho nikutane nao tuzungumze hizi changamoto ambazo wamezizungumza. Kwa hiyo niwaombe wafanyabiashara na wagambo wako pale wananisikia, na maelekezo yangu ni kwamba asipigwe mtu, na ninayarudia. Kama mnavyosema, serikali yetu katika wilaya yetu ya Morogoro tunayo masoko mengi, kila mtu akafanye kazi kwenye masoko yake. Kama masoko hayatoshi, waje ofisi ya mkuu wa wilaya, tutashirikiana na mkurugenzi na wataalamu wengine kuwatafutia maeneo stahiki ya kufanya biashara.